William RUTO VS Rigathi GACHAGUA. Na hapa chini tuko na Fred Matiang'i Buda, Udaku loaded msee. Watu wangu ni aje? KENNEDY STORYTELLER hapa vina. I am back with another video. Make sure me like, share na subscribe Buda juu. Tuingie kwa story na udaku Buda juu. Ilianza na William RUTO bana juu. Alikuwa anataka maybe Nairobi Hospital ikuwe privatized. Kwa sababu gani? Nairobi Hospital inaingiza pesa mingi sana. So ni kama alikuwa anataka bana ikuwe ni yake bana amekuwa privatized. Sijui bana jo, ni alleged Buda jo. So side nyingine venye Rigathi GACHAGUA alisikia hivyo akasema ati William RUTO akona plan ya kufanya nini? Kunyakua Nairobi Hospital, kwa sababu kama unajua Nairobi Hospital, hiyo hospitali inaingiza pesa nyingi sana. Ni hospitali ya Masonko bana jo, Mapararira msee. Yaani ukienda huko bana, hiyo ni hospitali na Kibaki amelala huko, akina Moi, akina Magufuli alikuja Kenya Nairobi Hospital. So ni hospitali inaingiza pesa nyingi sana kwa mwezi buda juu. Haikuishia hapo. Venye bana GACHAGUA alisema ati Mr President ako na design ya kufanya nini, kutaka kunyakua ile bada jo. President akafanya nini? Akapendua story buda jo, akasema anataka kushika watu wenye wanataka kufanya nini? Kuiba mali ya Nairobi Hospital buda jo. Ikuishia hapo. Kwa mazishi fulani GACHAGUA akasema hivi, akamrudishia akasema hivi, unataka pesa ngapi bana RUTO jo? Umeiba pesa ama uko na pesa mingi sana, unatafuta pesa sana hadi umekonda hadi masikio imekuwa kubwa jo. Hiyo ndo alisema buda jo, iko all over the internet msee. Ikifika hapo, hey, wakashangaa buda juu ati masikio. Unajua nikwambie kitu moja, usiwahi tusi mtu na masikio. Unajua masikio ndio inafanya mtu akuwe na balance. Tuongeeni ukweli tu msee. Masikio ndio inafanya mtu akuwe na balance. Unaona? Hebu enda siku moja upige mtu kofi, ataanguka tu kwa sababu balance ya sikio moja imekosa. Hiyo sio story msee. Aya, venye ilifika hapo na yeye nani? William RUTO akarudisha bana jo ni stray bullet. Akasema mimi nimekonda na venye nimekonda juu ni kwa sababu mimi najaribu kufanya nini? Kukeep weight off. Na ukiongelea ukweli by the way, William RUTO si kama kitambo, kwa somehow ame lose weight buda juu kila mtu anaona. Lakini nyinyi mumekula, kazi ni kunona vichwa na tumbo bana. Mreduce kukula, si kunona nona. Ni kama aliwaingiza wote kwa group moja. Hata mwenye yako ameongea Matiang'i akaingizwa hapa mzee. It is boiling well. Yaani hizi ndio siasa za Kenya buda. Hizi ndio siasa sasa za Kenya mzee. Yaani you'll be entertained bana. Sasa ni siasa gani mzee? Unajua I have never seen such a kind of a politics, such kind of politics mzee. Nani ya kufanya hivyo? Akina Uhuru hawakufanya hivyo, akina Baba hawakufanya hivyo. So hii imekuja imechukua turn ingine. Ni kama hii story buda ya Nairobi Hospital iliuma Mr President buda. Alikuwa anaenda kufanya nini? Kuzuru kule Busia juu. Akashika na akakuwa na watu wake bana juu, akawaleta pamoja akawaambia, GACHAGUA bana, wewe usituambie kinatuambia nini bana juu? Wewe ni mwizi mkubwa sana, uliibia sijui brother yako, ulifanya nini vitu vingi. Ikifika hapo akasema na wewe ni muuaji buda jo, ulitia dem mimba huyu dem tena anaitwa Irene pia ukafanya nini? Ukampeleka Sayuni buda jo. Ai. Nikaona hapa hivi bana jo, hawa watu wanaandikana. Na ikifika hapa before tufike uchaguzi buda jo, itakuwa wameandikana vibaya sana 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 by the way. Itakuwa wameandikana vibaya sana. Ati GACHAGUA alitia dem mimba huyu then akamdedisha. Hiyo story haijachukuliwa na jokes na watu bana juu. Kimani Ichung'wah amepost hivi. Wamuchomba pia amepost. Ana tunyoka kwa serikali msee. GACHAGUA hakunyamaza, akaenda live na macomeback. Unajua watu wanataka afanye nini? Akusanye comeback, akuje na comeback buda jo. Akasema hivi, nilikuwa nataka hivyo. Now you are unpresidential. Nilikuwa nataka ushuke chini bana jo, ndo tuingie kwa matope pamoja. Ni kumaanisha GACHAGUA maybe ameprepare kitu ya kufanya nini? Kufanya nini? Kurushia William RUTO kama stray bullet buda jo, ama comeback mzee yenye tunangoja hadi saa hii bado hajatolewa. Lakini najiuliza, hizi ndo siasa za Kenya? Ikuonekana kusema mtu amekonda masikio, ati masikio inakaa sungura. Wengine walimada mademu wa university wenye wamewatia mimba.
Hiyo ni story bana imekuwa imecook cook sana. Hebu niambie opinion yako ni gani kwa comment section bwana juu. Hebu niambie unafikiriaje kwa hizi vitu zinaendelea Kenya. Na Matiang'i pia venye alisikia hiyo story bana imemfikia sana, akasema mimi Mr. President, mimi sikuli kwa bibi yako, nakula mandizi ya Kisii. Unajua Kisii nao na mandizi msee eh. Nakula na mandizi ya kwetu Kisii, sikuli kwa kwela wako ama kwa bibi yako msee. So unajua mimi naonelea aje hivi? Unajua mimi naonelea hivi kwa hapa hivi. Sahi ni turn imetandiwa. Ndio mwache kufikiria mambo ya SHA, mwache kufikiria mambo ya floods Nairobi, watu walidedi 71 Kanairo, mwache kufikiria mambo ya Russia venye watu wetu walienda Russia bana jo, wakakosa kudeport, wakakosa kuleta wenye walidedia huko bana jo, ni mweko pamoja na mambo zingine zenye hazifai kuongelelewa. Hizo ni mambo za private things. Tunataka kusikia mambo kama nini? Mambo inaendelea Kenya, ujenzi wa Kenya buda juu. Hebu niambie unafikiriaje kwa hizi vitu? Kwa hii beef, kwa sababu hii ni beef. Nani atawin? Unaona kama nani atawin? Eh, mimi sisema kitu, mimi nakuja tu naleta udaku afu nachomoka. KENNEDY is storyteller hapa hivi. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare video bana jo ifikie everybody. Signing out. Thank you.